Hajawahi kuwa na wazo la design hiyo kwamba anahitaji kurudiana mimi. Hapana, manake tangu amefungua kesi hizi zote, tangu mwanzo amenianzishia ili songo mbindo. Ni kwamba alianzisha, ina maana alikuwa ameshanichoka. Alianzisha, ina maana tayari alikuwa tayari alishajiandaa muda sana kuachana na mimi, kwamba ilifikia hatua mtu aliyekuwa naye tayari alishapanga mipango kwamba unamwachaje, tunafanyaje. Kwa hiyo alishajipanga. Ndio maana mimi ili kuja limeibuka, mimi kwangu mimi limekuwa ni kama mshtukizo, kama kushtuliwa tu ghafla. Kwa hiyo mtu hakutaki, kafungulia hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, hivi, kachukua vitu nyumbani, kafanyaje, upo jela, kafanya hichi, kafanya hichi. Kila kikao kinacholetwa cha usuluhishi, mwenzangu hataki, nikimwomba misamaha, nikimtumia message, nikimshawishi rudi nyumbani, mama tuendelee na maisha, hataki chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo yeye alikuwa ameshajiandaa mapema kwa ajili ya kuniacha mimi, ila mimi sikuwa nimejiandaa, maana mimi sikuwa na hilo wazo la kuachana naye wala kwamba sitakuja kuishi naye, yani sikuwa na hilo wazo.
Pengine sasa haya yote yanayotokea bado una ule moyo wa kusema unatamani mrudiane?
Huo moyo nilikuwa nao sana sana. Kumbuke haya mambo yametokea 2014. 2014 karibia mwaka mzima mimi nilikuwa namuomba tu Flora rudi nyumbani tuendelee na maisha. Umeona? 2015 namuomba mpaka nashinda kesi ile pale. Nimemuomba. Ukumbuke kesi kwamba nilishinda kesi mimi baada ya kuonekana sina hatia, nikawa nimeshinda kesi. Kwa hiyo hivyo.